Happy Talk, Happy Talk, Happy Talk, Happy Talk. Najifunza Kiingereza, oh, ae. Najifunza kwa furaha. Happy Talk, Happy Talk, Happy Talk. Bikomba, umetokea wapi?
I'm coming from the sky.
Umenishtua. Na wewe unajua Kiingereza?
Yes, of course.
Umesomeshwa na nani?
Naangalia Happy Talk bwana.
Eh?
Mimi ndo Bikomba pekee ambaye nazungumza Kiingereza bila wasiwasi.
Bikomba.
Kwani wewe unajua hivi vipindi vya Happy Talk vinatengenezwa wapi?
Nafikiri wanakotengeneza ni kule.
He, kumbe kule eh? Aha.
Basi twende tukaone.
Twende sasa, twende. Happy Talk, Happy Talk, Happy Talk, Happy Talk. Najifunza Kiingereza, oh, ae. Najifunza kwa furaha. Happy Talk, Happy Talk.
He, nyie kina nani?
Hello, how are you?
I'm fine, and you?
I am fine. My name is Chudo. Sie tunataka utupeleke kule vinakotengenezwa vipindi vya Happy Talk.
Ah, nataka kwenda kule.
Ehe.
Okay, let's go.
Sawa, twende.
Tick tock, tick tock, happy talk time. Talk, talk, let's talk, happy talk. Let's talk to friends in English. Happy talk, let's learn fun words in English. Happy talk, we happy talk everywhere we go. Happy talk.
Karibuni, karibuni wageni wangu. Mimi naitwa Fatma Ahmed, ni mwongozaji wa vipindi vya Happy Talk. Je, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Chudo.
Ah, Chudo. Na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Na mimi naitwa Bikomba, nimefurahi kufika hapa leo.
Hata na mimi nimefurahi. Nikusaidieni nini?
Se siku zote tunataka kujua hii Happy Talk mwaitengezaje?
Ah, sawa.
Tunaviona tu vizuri.
Ah, vizuri kweli. Haya. Sasa kuna hatua nyingi zinapitiwa. Kwanza inaandikwa makala, tunaye mwandishi anatuandikia.
Ndio.
Pili, director na producer wanakaa kwa pamoja wanaipitia ile makala.
Halafu
Hatua inayofuata, director na camera person wanakaa kwa pamoja kuipitia na kupanga shortlist.
Ndio.
Hatua iliyofuata nyingine, anakaa director na watu ambao watahusika katika ile script iliyoandikwa, wanapitia kwa pamoja mpaka waizoee. Tukitoka hatua hiyo, tunakwenda katika hatua ya kufanya technical rehearsal ambayo hii inakuwa inafanywa kwenye stage la Happy Talk. Tuko sawa eh?
Ndio.
Tulia basi.
Na nani hao?
Director pamoja na wahusika walioandika katika script ile ambao wanakuwa ni makomando pamoja na ma MC wawili.
Ndio. Makomando.
Ndiyo, makomando.
Kwani wanajeshi?
Sio wanajeshi. Hawa ni watu ambao wanaongea vizuri sana Kiingereza.
Wale watoto? Si wale watoto?
Na ndio maana wale watoto ndio makomando.
Tunajua.
Baada ya hapo inafanywa technical rehearsal. Technical rehearsal hii inahusisha watu wote ikiwemo cameras na vipi manake watakaa na vipi watasema wakati wanarekodi kipindi. Sawa eh?
Ndio.
Tumeelewana eh?
Kumbe kazi.
Kazi kidogo, lakini kwa sababu tumepanga, tumepangizia, na ndio maana mnakuta vipindi vinakuwa vizuri. Ndio eh? Kweli vizuri.
Vizuri, halafu vitamu.
Vizuri, vizuri.
Ndio.
Vizuri.
Pia tunaingia katika hatua ya kurekodi sasa. Hapa wakati wa kurekodi ni pale ambapo performance ya mambo yote yaliyoandikwa katika script na nini kinatakiwa kinafanyika hapo kwa usimamizi wa director na watu wote kwa pamoja.
Mnafanyaje tena?
Baada ya hapo kinachukuliwa kipindi kwenye SSD, anapelekewa mtu wa kukiedit. Na kwa hatua hiyo inakuwa ni hatua ya mwisho, lakini baada ya kuwa kimeshatengenezwa kishaeditiwa, tunakaa tena kwa pamoja, tunakitizama kwa pamoja kabla ya kupelekwa ZBC kurushwa.
Unasikia Juda huko?
Tulia.
Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Baada ya kumaliza kurekodi kwenye stage, Tunatoka kwenye stage pale, tunaingia kwa pamoja sote tuliofanya ile kazi, tunakwenda kukireview kile kipindi.
Ndio.
Nadhani mmenifahamu.
Na makomando.
Pamoja na makomando.
Sawa.
Hapo ni wakati ambapo tunajua kwamba hili tumelifanya vizuri na hili tumekosea kidogo, labda inabidi tena turudi studio kwenda kurekodi kwa kile ambacho tumekikosea kidogo, labda pengine shot ilicheza fulani hivi, na ndio maana kwa wakati huo inatupasa turudi tena studio. Hivi vyote tunavifanya ili isitokee makosa au isitokee pahali kuna kitu kimekosea ikabidi watazamaji wetu wasivutike nacho.
Ndio.
Tunafanya makusudi ili wavutike watazamaji wote wa level zote.
Safi.
Haya, nadhani mmenifahamu.
Ndio.
Tumekufahamu vizuri.
Hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na vipi tunatengeneza vipindi vyetu vya Happy Talk. Mna maswali mengine ya ziada?
Lakini da Fatma, hivi vitu vinaonekana gharama.
Kweli ni gharama, lakini ukweli tunawashukuru sana shirika la Good Neighbors pamoja na mashirikiano makubwa ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar.
Mnakuwa mnakitekeza kwa siku ngapi hiki kipindi?
Ili kipindi kitimie inakuwa kimechukua muda wa wiki 2 tangu uandishi mpaka kuedit.
Ala.
Kwa sababu tunahakikisha vitu vyote ambavyo vinaingizwa ni vitu vizuri ambavyo vitapendeza watu kuangalia, wasichoshwe navyo.
Na vinapendeza kweli hasa.
Hongereni sana.
Asanteni, asanteni, asanteni.
Hongereni sana.
Lakini mbona mwatumia Kiingereza?
Ndiyo, tunatumia Kiingereza kwa sababu hii ni lugha ya kimataifa, lugha ya kimataifa la kwanza.
Ndio.
La pili ni lugha ambayo inatumika katika kufundishia.
Ndio.
La tatu, pia jamii inaonekana iko nyuma au ina uelewa mdogo kuhusiana na kuongea Kiingereza. Hivyo
Kweli.
Hata na sisi tunajua siku hizi.
Ehe, kupitia hii hapa hii Happy Talk.
ndiyo.
Havitoki.
Ndio.
Na imezungumzwa au inafanywa hivi makusudi kwa ajili ya kuitanabaisha jamii kuhusiana na lugha ya Kiingereza. Au unasemaje?
Ah, kitu kizuri.
Asante.
Asante, asante,
Jambo jema hasa.
Asante.
asante. Mna la zaidi juu ya hayo?
Ah, kipindi kitamu vo. Kitamu hasa.
Wala haijambo.
Ehe.
Haya, asante.
Tutakuja tena lakini.
Ndio.
Asanteni, karibuni, mnakaribishwa.
Anti Fatma, asante kwa ushirikiano wako.
Asante. Karibuni, nimefurahi ujio wenu, nimefurahi na ujio wenu.
We tulia basi tondoke.
Tutaondoka, tutaondoka.
Anti Fatma, na sisi
Naam.
Asante sana.
tuna zawadi yako hapa.
Mna zawadi eh? Sawa, he, zawadi gani?
Mwambie.
Tuna wimbo wetu tutaimba.
Wimbo mzuri?
Ndio.
Basi karibuni muimbe.
Anza basi.
Happy Talk, happy talk. Happy talk, happy talk. Happy talk, happy talk. Happy talk, happy talk.
Tick tock, tick